Wa annahu kana yanbaghi an yakuna kadha wa kadha, na kwamba anaona yeye alikuwa anapasa, anastahiki awe hivi awe hivi. Na hili katika majanga makubwa ambayo yameukumba umma hivi sasa, yani mtu kuona yeye anastahiki zaidi kwenye jambo fulani kuliko mwingine, anastahiki zaidi kutangulizwa kwenye mambo kuliko mtu mwingine, akaona anastahiki zaidi yeye kupewa kuliko mwingine, akaona anastahiki zaidi yeye kufanya jambo fulani kuliko mtu mwingine. Mambo haya yanajenga chuki baina ya watu. Ukiona wewe sehemu mpo watu wengi, lakini ukaona nafsi yako kwamba mimi ndio nina haki ya kutangulizwa kwenye watu wote hawa, au mimi ndio nina haki ya kupewa kuliko wote hawa, au mimi ndio nina haki ya kufanya jambo fulani kuliko wote hawa tuliokuwa nao, wewe ujue utatengeza chuki na watu, kwa sababu usipopewa, usipotangulizwa, utaweka chuki na wale waliotangulizwa. Kwa hiyo siku zote wewe kwenye jambo la watu wengi jione kwamba mimi sina haki na watu wengine ndio wana haki. Ukitangulizwa utaona ni jambo la kawaida, na usipotangulizwa tayari nafsi yako ushailea nafsi yako katika hilo. Lakini ukiiweka nafsi yako kwamba mimi ndo natakiwa nitangulizwe hapa, kuna sadaka inatolewa, unaona mimi ndo nina haki ya kupewa kuliko mtu mwingine. Ukikosa utaanza kujenga chuki na watu, utajenga chuki na aliyekunyima, utajenga chuki na yule aliyepewa ambaye wewe ulikuwa unaona hana haki ya kupewa. Tunachagua kiongozi hapa msikitini, unaona mimi ndo nina haki ya kuwa kiongozi. Akichaguliwa mwingine, unaanza kuweka chuki. Kwa nini achaguliwe yule? Kwa nini achaguliwe yule? Mimi hapa nafanya hivi na hivi na hivi, kwani hawaoni mimi jitihada zangu? Chuki zinaanza, unaanza kujenga chuki na watu, husalimiani na watu, watu wakikusalimia uitikii, yani hatari. Kwa hiyo daima wewe ione nafsi yako kwamba haina haki kwenye mambo mengi ya kijamii. Ona nafsi yako ina haki katika ibada, katika mambo ya ibada. Itangulize nafsi yako katika ibada, katika swala, katika kutoa sadaka na mambo mbalimbali. Ione nafsi yako ina haki kuliko mtu mwingine. Lakini kwenye vitu vya kijamii ione nafsi yako ni ya kawaida. Ukitangulizwa ni sawa, usipotangulizwa pia ni sawa.